Zungumza basi, mna matatizo gani?
Na asante mheshimiwa. Shikamoo.
Unaitwa mwalimu nani?
Naitwa Mwalimu Edward Sule.
Haya, sure.
Wanafunzi hao wana shida moja, wana upungufu wa mabweni ya kulalia kwa sababu ya idadi yao kulingana bweni la kulalia ndio hayatoshelezi kulingana na mahitaji yao.
Ndio. Mabweni au bweni la kulalia.
Kingine ni kwenye wako
Kwani wako wangapi?
Watoto 104.
104.
Ndio. Ijumaa tunafunga baadhi, tunaanza kuwaruhusu kwenda kwa ajili ya mapumziko.
Aha.
Ndio.
Na wako madarasa tofauti tofauti.
Ni chekechea mpaka la saba.
Okay. Watoto wa mjambo? Marahaba. Mna matatizo gani hapa mnataka niwasaidie? Mimi mmeshawahi kuniona? Hata sura mjawahi. Mimi naitwa nani? Nani anajua?
Pombe Magufuli.
Eh?
Dr. John Pombe Magufuli.
Kweli eh?
Ndio.
Hamjakosea? Haya. Sasa mwalimu na walimu wa hapa wote pamoja na wanafunzi, nimeiona hii shule, nimefurahi kwamba ni shule ambapo baba wa taifa ambaye ni mkombozi wa taifa hili alisomea, alipata elimu yake hapa. Na ni ukweli niseme tu, shule hii haikutakiwa iwe hivi. Mimi nazungumzaga ukweli tu. Tulitakiwa tuwe tumepaboresha hapa kama kumbukumbu yetu, lakini tuwe tumepaimarisha hata yale majengo aliyokuwa anayatumia kama alivyoagiza yeye, kwa sababu ni majengo ya kumbukumbu, lakini yalitakiwa yakarabatiwe vizuri, kwa sababu tukiyaacha hivi baadaye yataanguka, yatapotea na history itakuwa imepotea. Nitamwagiza waziri wa elimu atakuja hapa, lakini na mimi kama mwanafunzi na niliwahi kuwa mwalimu, lakini na hasa kwa sababu shule hii ni very special, inasomesha hata watoto wetu ambao wana shida maalum. Nitawaletea milioni 20 ili zisaidie watoto hawa pamoja na shida zao, pamoja na wale wengine. Kwa hiyo kama zitaanza hata kujenga bweni, tutajua namna ya kufanya, lakini nitajitahidi, tutajenga mabweni, tutajenga na vitu vingine vitakavyohitajika. Nitamtuma waziri wa elimu na katibu mkuu waangalie hapa pote, halafu tutaona nini cha kuweza kuboresha. Lakini milioni 20 nitazileta ndani ya wiki 2, angalau nizilete hapa, mzipange, usizile mwalimu.
Tunaomba pia tusaidie na uzio kuzunguka shule yote.
Kwa sababu ya usalama pia.
Hizo haziwezi katosha uzio.
Mipaka yetu ni mikubwa.
Haziwezi, ni mikubwa.
Mna hekta ngapi?
Sidhani kama imepimwa.
Sasa hata headmaster hajui hata eneo lake lina ukubwa wa kiasi gani. Sasa mjifunze kwanza kujua eneo lenu. Ulichukua masomo gani?
PCB, biology.
Sasa PCB, physics yote hiyo umeshindwa hata kupima tu kwa rula, kwa futi, halafu kakalkulate upana na urefu ukajua una hekta kiasi gani. Na wewe ndio mkuu wa shule. Mambo mengine ni lazima myafanye pia. Wewe umesoma nini?
Mimi nimesoma HGL.
HGL. Kwa hiyo history unaijua ya baba wa taifa.
Ndio.
Alizaliwa tarehe ngapi?
Alizaliwa tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1922.
Ah, basi asante. Saita.
Sayo.
Aidoma.
Saidori.
Aidori. Haya, wanafunzi asanteni sana. Leo wanakula nini? Hebu nisaidie hela hapa niwape leo. Sasa ninawapa hii shilingi milioni 1. Umenielewa? Ninyi pamoja na walimu wenu mfanye sherehe yoyote. Umenielewa? Mkitaka hata mgawane gawane vyovyote mtakavyopanga. Unasikia mwalimu?
Asante. Asante sana.
Wapange wao watakachofanya.
Asante. Asante mheshimiwa, tunashukuru sana.
Umenielewa? Haya, asante sana. Haya, nakukabidhi hii ninyi muipokee. Ni shilingi ngapi?
Milioni 1.
Haya, basi vizuri. Haya, Mungu awajalie msome wanangu, wala msiwe na wasiwasi. Serikali ipo, lakini pia Mungu yupo. Atawalinda na atawatunza. Asanteni sana. Na walimu endeleeni kutimiza wajibu huo.
Asante, tunashukuru sana.
Mwalimu mkuu, nakushukuru sana. Haya, asante sana.
Asante sana kwa kuja shule.
Haya, asante sana. Haya.
Naam, ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli akitoka kuzungumza na wanafunzi waliopo hapa katika shule ya Mwisenge, shule ambayo alisoma baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ikiwa ni sehemu ya ziara yake katika mkoa huu wa Mara. Kwa sasa hatuna la ziada kutoka hapa shule msingi Mwisenge.
Narejesha kwenu studio hadi tukapoungana na wenzetu waliopo katika mkutano hadhara hapa mjini Musoma. Kwenu studio.
Tuambie, tufafanulie na utujuze. Ni katika kipindi cha Tuambie zilizosheheni maswali ya papo kwa papo yanayogusa jamii, pia kutoa fursa kwa wewe mtazamaji kushiriki kwa njia ya simu na mitandao ya kijamii. Kila siku za Jumatatu saa 3:30 usiku hapa TBC1, ukweli na uhakika.